Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amefanya ziara katika maeneo ya Kinuni kwa lengo la kuzungumza na wakazi wa maeneo hayo kwa ajili ya ujenzi wa barabara unaotarajiwa kuanza mwezi Machi mwaka huu 2019. Akizungumza na wananchi wa maeneo hayo ambao wanatakiwa kuvunja nyumba zao kwa ajili ya kupisha ujenzi huo wa barabara, mkuu wa mkoa amewataka wakazi hao kuacha tabia ya kununua viwanja ovyo ili kuondokana na kadhia hizo za kuvunjiwa makazi yao.
Kwa hiyo nasaha zangu kwenu wananchi, msinunue viwanja ovyo. Hiyo ndio nasaha yangu kwenu. Mkinunua viwanja ovyo, nguvu ndogo ile tulionayo ya serikali tutaitumia kufidia siku zote badala ya kuleta maendeleo yenu. Hicho ndio kitakachotokezea. Na sisi hicho sicho tunachokitaka. Tunachotamani mwananchi akijenga tusimbughudhi, abaki kama alivyo, aendelee na shughuli zake. Serikali hata kama imechelewa kuleta hayo maendeleo ya barabara au misingi ya maji ya mvua au kupitisha labda miundombinu ya umeme na maji safi, hayo yakija yasikuguse wewe mwananchi. Na ili hayo yasikuguse, nini kitokee? Lazima tupange na kupima kabisa, halafu tena ndo nyinyi muendelee kujenga. Kwa hiyo rai yangu kwenu, msinunue viwanja ovyo. Fuateni taratibu za serikali za kuhaulisha. Wao wakati mnahaulisha watazingatia yote hayo. Watazingatia barabara, watazingatia misingi ya maji ya mvua, watazingatia maji safi na salama, umeme na kadhalika. Na hatimaye hutokuwa na tatizo la kuja kubomolewa. Lakini hata ikitokezea bahati mbaya umekuja kubomolewa kwenye eneo lililopangwa na serikali, serikali tunakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakulipa fidia kwa sababu ndio tuliyekupanga pale. Sasa shida inayotukuta sasa ni kwamba mwananchi kaenda akajipanga yeye mwenyewe. Sasa serikali inakuja kwenye ule mpango uliokusudiwa, inamkuta mwananchi amefika. Ndio hii shida inayotukabili sasa hivi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo hilo amewataka wananchi hao kutoa ushirikiano ili kukamilisha zoezi hilo.
Dhamira kubwa leo tukutane na nyinyi wananchi. Haya sisi hatuwezi kuyafanya, tuseme tupeleke barabara moja kwa moja. Lazima tupate ushirikiano na nyinyi wananchi. Inawezekana hapa tukajenga barabara, tushati ya lami, usiku wananchi CC tukaja kufanya nini? Kuchimba. Pana maendeleo hapo? Hapana. Kwa hivyo lazima tuweze kushirikiana na nyinyi, na ndio maana tukasema tuwe na kikao hiki cha pamoja. Katika shehia hizi mbili za Kinuni na Mwema Jogoo ambazo barabara hii itapita, tutoeni mashirikiano kwa wataalamu wetu wakati ujenzi unaendelea. Na hili swala sio kwamba hizi changamoto zinaibuka kwenu nyinyi tu katika ujenzi wa barabara. Kama nilivyosema awali, barabara zimejengwa sehemu nyingi katika jimbo hili la Pangawe, na wananchi tunakaa nao, tunafahamiana nao na wanakuwa kitu kimoja kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika kama vile ambavyo ulivyopangwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wanaotakiwa kuvunja nyumba zao walikuwa na maombi haya kwa mkuu wa mkoa.
Maendeleo yanapokuja pahali popote, ni kweli kutatokea athari za aina mbalimbali katika jamii, na maendeleo tumeyakubali. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia mazingira ya watu wa Kinuni, pengine ni watu maskini wa hali ya chini kabisa. Leo hii mja huyu maskini unamvunjia nyumba yake, pengine kwa ijenga kwa miaka 10 kidogo kidogo, kwa kuchanga pesa kwenye kibubu, halafu halipwi pesa yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii sio fair. Hata ikiwa kuna maendeleo, lakini tumtizameni huyu mtu, japo hatutompa pesa yake yote. Mheshimiwa, nakuomba sana, japo matofali 100 mtu huyu apewe kwa ajili ya kusaidiwa. Watu wanatoka mbali mheshimiwa, unatoka katika mazingira yetu sisi, unafahamu watu wa chini. Kwa hiyo tunakuomba hili litizame kwa jicho la tatu. Eneo letu la Kinuni ni miongoni mwa eneo matukutu sana, kila aina tatizo Kinuni lipo. Katika mapitisho ya barabara hii tunakuomba sana kituo cha polisi. Hichi kituo cha polisi ni muhimu. Hii skuli, hii barabara inayojengwa Kama kutakuwa hakuna ulinzi madhubuti, basi amini maendeleo yote yatakuwa bure kabisa.
Mimi mawazo yangu binafsi ni kwamba yale mengi nilotaka kuyazungumza, aliyetangulia mbele yetu karibu yote amechukua yeye. Kwa hiyo mimi nitachangia kidogo tu. Ninachokusudia kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mimi mawazo yangu ningekuomba wewe kama ni kiongozi wetu Mheshimiwa, serikali ituangalie kwa jicho la huruma kutokana na hali zetu sisi. Tumekubali, tumepokea kwa hali zote zile agizo la serikali juu ya kujengwa kwa barabara na tumetia amri hiyo, tuko tayari kuvunja na tunavunja, lakini tunaiomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma.
Mkuu wa mkoa alimalizia kwa kutoa majibu kwa wakazi hao.
Tutawapatia matofali 2000 ya kuanzia na mifuko 100 ya saruji ya kuanzia. Mtatuambia mtagawana vipi? Nani mgawaji sasa? Maana tusije tukatengeneza ugomvi mwingine. Kwa sababu huo ni manake hatuna chengine cha kuanzia, lazima tuanze. Hiyo ndio huruma ambayo tunaanza nayo. Tumefahamiana? Hatuna pesa ya kumlipa kila mtu. Tuseme ukweli tu. Ni bora tuseme ukweli leo hata kama hautafurahisha, lakini tuwe tumesema ukweli wetu. Nani atakuwa kiongozi wa hilo? Dhamira yetu nini? Dhamira yetu ni kwamba kila aliyeguswa kwenye kuharibikiwa basi aguswe kwenye kurejesha kile kilichoharibika.